Nilipokuwa studio na rekodi nyimbo hizi, ghafla nilipata taarifa iliyoumiza akili yangu. Taarifa hiyo ilinichanganya. Niliona ni jinsi gani watu wakitaka kumwonea mtu wanaweza wakafanya kwa uhuru. Kibinadamu ilikuwa ni haki kufanya chochote ili kumdhuru ama kumkomoa mtu yule. Lakini Mungu akasema nami wakati huo huo akiniambia, ukitaka kuchukua hatua nzuri ambazo baadaye hutazijutia, ni vema ukimsamehe mtu yule na kuondoa wazo lolote baya linaloingia kwa ajili yake. Na ukweli ndipo nilipojua nguvu ya msamaha inavyoweza kuyaleta mambo katika hali iliyokuwa ikitakiwa. Na hapo hapo akanipa wimbo ambao ningetaka tuimbe pamoja. Unaweza ukawa na wewe pengine unajisikia hivyo, umeumizwa kwa namna yoyote. Ningekusihi kwa jina la Bwana, tafakari pamoja nami wimbo huu. Nina hakika itakuwa chanzo cha wewe kuanza kujisikia vizuri, hata kama moyo ulikuwa unafurika hasira na maumivu makali.
Nasikia moyo kuwaka,
lakini nalazimika kusamehe.
Nasikia hasira kuwaka juu ya mtu yo,
lakini nalazimika kusamehe.
Nasikia mwili kutetemeka sana,
lakini nalazimika kusamehe.
Hata watu wanasema mimi nimeonewa, jamani,
lakini nalazimika kusamehe. Moyo wangu, moyo
Unaweza ukawa uko hapo umeumizwa na watu ama mtu aliye sababu ya wewe kupotelewa na mpendwa wako ama kuishi maisha ya shida ambayo haikuwa lazima. Lakini nataka nikwambie neno hili ya kwamba ili usichukue maamuzi ambayo baadaye utayajutia, ni vema ikiwa kwanza utamsamehe mtu huyo, ili hata kama utachukua maamuzi yawe kwa umakini mkubwa, ili yatokeze jibu unalolitarajia. Kwa maana ukiwa utakuwa na hasira juu ya mtu huyo ama mawazo mabaya juu yake, lazima utachukua hatua ambayo baadaye utaijutia. Kusema hivi sina maana ya kwamba moja kwa moja ni dhambi ukichukua hatua za kisheria, lakini nataka hata kama utalazimika kuzichukua, uwe umeshusha hasira na umeondoa wazo baya juu ya mtu huyo. Hiyo yaweza kusaidia kuchukua hatua ambazo baadaye hutazijutia. Mwambie moyo, shuka moyo, moyo kubali kusamehe moyo.
Moyo wangu kubali kusamehe. Moyo wangu kubali kusamehe. Moyo wangu kubali kusamehe. Moyo wangu kubali kusamehe.
Ubembeleze moyo, mwambie moyo, ni kweli umeonewa, lakini ukiendelea kutunza hasira hivi, moyo utachukua maamuzi mabaya. Iwe utatenda ama utaendelea kuumia hivi, utakuza tatizo moyo. Ubembeleze moyo, mwambie huenda moyo huwezi ukasamehe wewe kama wewe. Moyo, mwambie Mungu akusaidie moyo uweze kusamehe, ili ije ifike wakati uje uhisi raha ambayo hukuwahi kuhisi moyo. Kweli umeonewa moyo, lakini moyo kubali kusamehe. Ubembeleze moyo, mwambie moyo kubali kusamehe moyo. Lazimishe moyo, ni kweli nauma, Kweli umeonewa, lakini ulazimishe moyo. Mwambie moyo samehe. Ukishindwa zoezi hili moyo utakuza tatizo. Samehe hata kama ni ngumu, samehe hata kama ukuzoea moyo. Mwambie moyo samehe. Mungu wangu akusaidie. Utajisikia vizuri ikiwa utasikia raha ambayo hukuwahi kuisikia baada ya Mungu kukusaidia kulitimiza hili.